Jambo kubwa sana Mungu wako ametenda. Unapotamka pesa kwetu sisi na pesa zinafika kweli. Dada huyu amepokea muujiza.
Yupi?
Huyu ndio.
Huyu. Sasa hivi.
Siku tatu nyuma amepokea muujiza wa pesa.
Simama pale. Njoo, njoo. Simama.
Pesa. Pesa. Nikisema pesa ni hela.
Simama hapa.
Hello.
Milioni 3.
Hey, hey, hey.
Bank.
Kuna watu hawashangilii huko. Kuna watu hawashangilii huko na mtu anaroga.
Sema juu.
Umesema amepokea nini?
Amepokea hela milioni 3.
Shilingi ngapi? Milioni ngapi mama umepokea?
Milioni 3.
Imetokea wapi?
Nilikuja hapa mwaka jana.
Ndio.
Ulikuwa mimi nilitoka Dodoma. Mume wangu alihamishwa kwenda Dodoma na marehemu Magufuli. Baadaye nikakusikia kwenye redio, nakaa Ubungo Riverside hapo Kibangu. Nikakusikia kwenye redio nikaja kwenye ibada hapa. Nilipokuja kwenye ibada ilikuwa siku ya kuombea kile ulichonacho. Nikainua kadi yangu ya benki NMB.
Kazi ya mikono ilikuwa ni kazi ya mikono.
Ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Baadaye nikapata hela kwa namna ya ajabu sana kupitia NMB benki kama mkopo. Lakini nikawa nashuhudiwa kuja hapa kukueleza juu ya ule mkopo jinsi nilivyoupata. Nikapuuzia. Ninaomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Naomba unisamehe.
Nimekusamehe mwanangu.
Sikuja kushuhudia. Kwa hiyo urejeshaji wa ule mkopo ukawa shida. Kwa hiyo ikawa imebaki milioni 3. Nitakiwa nimalize tarehe 21 mwezi wa 7. Na niliweka dhamana ya nyumba yangu iliyoko Dodoma. Nikaja hapa juzi, kulikuwa na ibada ya kuvuka mto Jordan.
Mto Jordan. Piga kelele, sema mto Jordan. Ongea kwa sauti, sema kuvuka mto Jordan.
Kuvuka mto Jordan.
Basi nikavuka, lakini nilikuwa kwenye jaribu, maana mume wangu hapendi maombi.
Ndio.
Baada ya kuvuka nikaondoka. Naomba niseme kitu, ndio yeye aliyenilipia hiyo hela.
Amekulipia hiyo hela. Kuna ni kwa mara ya kwanza. Miujiza milioni 3.
Ndio.
Kuna watu wanaroga. Na nafungua malango mtu akupe pesa leo.
Amen.
Nafungua malango mtu akupe pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo umepata miujiza.
Amen.
Unajua tunaposema miujiza haimaanishi kwamba unaenda kuokota.
Yes, sir.
Amen.
Unaweza ukatoka hapa mamako mzazi akakupa pesa.
Yes. Amen.
Unaweza ukatoka hapa babako mzazi akakupa gari.
Amen.
Yes, my prophet.
Muujiza ni kile kitu kinachotendeka, ni ule uwezo wa kiungu unaofanya kazi katika ulimwengu wa kiroho zaidi ya ufahamu na akili za kibinadamu.
Amen. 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 Amen.
Watu hawa wanaroga bwana. Kwa hiyo ukapata muujiza huo.
Fire.
Nikapata huo muujiza. Nilikuwa naomba umuombe mume wangu.
Namwombea.
Amina.
Uje unione ofisini, sawa?
Amina. Sawa.
Nione ofisini. Na ile milioni 3 yote umelipa?
Ndio.
Haya. Mimi nina upako wa pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na nataka mle bata mkiwa duniani.
Amen.
Amen.
Akili kichwani, wokovu rohoni, pesa mfukoni, maisha nini?
Level.
Level.